Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, tuanze na taarifa ambapo sasa aliyekuwa naibu wa rais hapa nchini Kenya, namzungumzia Mheshimiwa Rigathi Gachagua, amefichua madai haya ambayo yameweza kuwashtua Wakenya, akisema kwamba sasa wale maafisa wa polisi ambao waliweza kumzuia ama kuzuia viongozi wa DCP kuweza kufanya mkutano huko maeneo ya Nakuru waliweza kulipwa ama waliweza kupata agizo hilo kutoka kwa yule ambaye ni mume wake gavana wa Nakuru Susan Kihika ambaye anajulikana kama Sam Mburu. Kulingana na taarifa za kuaminika, Rigathi Gachagua ameweka wazi kwamba sasa ni Sam Mburu ambaye aliweza kuwalipa ama kuweza kutoa amri hiyo kwa maafisa wa polisi ili kuweza kuwazuia wale ambao ni viongozi wa DCP kuweza kufanya mkutano huko maeneo ya Nakuru. Ikumbuke kwamba siku ya jana tuliweza kushuhudia kwamba viongozi wa chama cha Rigathi Gachagua wakiongozwa na mheshimiwa yule ambaye ni Cleophas Malala, miongoni mwa viongozi wengine waliweza kuzuiliwa kuweza kufanya mkutano katika eneo la Nakuru. La hata hivyo waliweza kufanikiwa baadaye, lakini taarifa za ndani zinaeleza kwamba sasa huenda viongozi hao waliweza kuzuiliwa na maafisa wa polisi, ikidaiwa kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuzungumza na maafisa wa polisi na hao maafisa wa polisi wakadai kwamba amri hii iliweza kutoka kwa yule ambaye ni mumewe gavana wa Nakuru, namzungumzia yule ambaye ni Sam Mburu, ambapo taarifa zinaeleza kwamba sasa ni Sam Mburu ambaye aliweza kutoa agizo hilo kwamba viongozi wa upinzani wazuiliwe wasiingie huko maeneo ya Nakuru. Haya yanajiri wakati ambapo Rigathi Gachagua ameweza kumshambulia Rais William Ruto na pia familia ya Susan Kihika kuweza kuwakandamiza maafisa wa polisi. Hebu tuweze kumsikiza tu Rigathi Gachagua akiweka wazi mambo haya.
They are leo Nakuru, our team was there, Nakuru County, for DCP. And they don't attack other parties because most of the parties are sponsored by William Ruto. DCP is the only party that he knows. One, he cannot compromise, he cannot bias, and he cannot intimidate us. So walikuwa naenda Subukia ya kanisa wakitaka kwenda mikutano wakafurushwa na polisi. I have talked to the police in Nakuru and they are crying. They are saying the husband of Governor Susan Kihika, called Sam Mburu, is the one who is giving instructions to police. I asked police as who? No, he has said the wife is in charge of the county government and him, he is in charge of the national government in Nakuru. How so? He says, tells the police, I am the business partner of William Ruto. All the meters that are sold to Kenya Power, I am the one who imports them on behalf of William Ruto and shares profit with him. All the fertilizer that is bought in the country, I'm the one who imports and we share the profit. All the rice that is imported duty free and sugar, I import on behalf of William Ruto. I'm the one who funds his politics and his life. So my word here in Nakuru is final. And if you don't do it, you will be on transfer tomorrow. So the police went there. They are so shaken, yet they know it is illegal to stop the meeting. So wakiwa hapo wakamwambia Methu, si tuko tu kazi, wacha tujifanya tunatupa tear gas kidogo kidogo, lakini tutatupa different direction, kwa sababu hata nyinyi hiyo maneno mnasema sisi tuko ndani ya hiyo maneno. The police told them, we are also part of, we are suffering. This man is nobody in Kenya. He's not a government official. The fact that he does business with President William Ruto, he is lording over everybody in Nakuru, threatening us, saying he is the president of Nakuru. So William Ruto, I want to ask you, why don't you do business with Sam Mburu? Muendelee na biashara. But you cannot make him in charge of police operations in Nakuru or elsewhere in the country. You know, hata kama anakutengenezea faida, si wewe mwenyewe utafute mtu mwingine ya kuambia polisi vile watafanya instead of him intimidating people in that Nakuru. Na sisi tumesema fine, since we cannot work on that guy because there's nothing we can do. I have told my people and the people of Nakuru to punish him, his wife, one time. Huyu Susan Kihika I have already told the people of Nakuru for what Boro is doing, akitumia jina ya Ruto kuangaisha watu ya Nakuru, to punish him, bibi yake Susan Kihika akuwe akitaka kuhamia Sugoi wakae huko na Ruto waendelee. So mimi nimeshukuru sana